Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki jioni. Hii ambayo unasikiza ni Baraka One TV, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Karibuni sana kwenye matangazo yetu ya jioni. Ni wakati mzuri ambako unapata nafasi ya kuweza kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki, kutuma mitazamo, maoni yako pia na mapendekezo yako ili kuweza kuleta maboresho ndani ya ujenzi wa taifa letu. Lakini pia hakikisha usiwe mrefu sana, dakika zisiende zaidi ya 5 kama ni mitazamo, lakini kama ni maelezo pamoja na taarifa uliokuwa nayo kutoka sehemu ambako unapatikana unaweza kwenda hadi dakika 15. Na tujaribu pia kutokutumia kauli za uchochezi, kauli za ubaguzi na pia kauli zisizokuwa na maadili ya kitaifa. Unajua hii ni TV ambayo inasikika duniani kote na tuna kila sababu ya kuweza kuwapea watu nafasi ya kuzungumza kile ambacho kipo kwenye mitazamo yao binafsi. Tusikilize kile ambacho wananchi wako nacho.
Habari za mchana Bwana Rajabu, asante wasikilizaji wote. Nasema dimanche njema kwa nyinyi wote, na kweli tuendelee kweli kupiganisha ili tuone nchi yetu ikuwe na amani. Tuiombee kila siku walioenda na kutoka kanisani. Asanteni sana kwa kuombea Kongo yetu. Kuna jambo moja ambalo tena nitaweza kuongelea wakati huu, inahusu inayoendelea katika Kongo na ni hususan ni mauaji ya ADF NALU, na kuna wanajeshi ambao kweli tunasema ni wanajeshi wa Kongo na wanaita FARDC. Si ndio wamechukua hiyo jina. Kuna kwa wengine wanaitwa UPDF, wageni wasaidizi, ambao kuna koro ambayo iliwekwa na rais wetu na government ya nini ya Kampala Uganda. Lakini ukiangalia namna kubali na hawezi ukaamini kwamba kuna jeshi ambazo zinawekwa kwenye mstari wa mbele kuwa ni jeshi zinapambana sana, wako na niveau kabisa ile ya kupigana na terorisme na wako na nguvu ya kupigana na adui, lakini ADF NALU nakosa wanatoka wapi?
Hawezi Kuthibitisha
Kuwa kwamba wao ndio wanafanya nini, wanafanya mate. Tusikuwe tunaficha vitu. Kongo itakuwa ni Kongo ya ukweli wakati tunasema ukweli. Hawa warebele ni nyinyi wenyewe tena mtafanya operation ya kufanya nini, ya kutafuta rebel.
kuwa watu
Rebel kisha rebel. Ile ni jambo mbaya ambalo mnafanya. Mjue kwamba historia haitawasahau. FARDC, historia haitawasahau.
Jambo jambo Baraka One TV. Na wasalimu mtangazaji Baraka One TV Longwa Suma baba na baba Rajabu. Mimi niko nafuata hii information ya busubuhi, nasikiliza kweli, nafurahi kwa hatua William Yakutumba na kamata ya kutoa ile mabarieri mu barabara RN5, anafaa vizuri. Alafu kuna lingine jambo nimesikia kufatana na Wanyamulenge na mlima Mulenge. Hii ni mambo tuliingiziwa ndani na Mobutu. Mobutu njo alifanyaga hii mambo yote na njo chimbukizi wa hii mambo yote, lakini kulingana na walieandaa wale wazungu walieandaa mambo yote ya kusema ke bahakikishe Banyamulenge ni Bakongomani. Sisi Wakongomani ndipo tunapasha kufanya hatua ya kukana ile mambo yote. Sasa tatizo ni moja, tatizo ni kwamba raisi haelewane na population kwa hili jambo, ndio tatizo la kwanza hilo. Raisi kuwa naitika Banyamulenge ni Bakongomani, na mumatribi yote ya Kongo hakuna ndani tribi naitwa Banyamulenge. Me presida ye moya anakubali eti Banyamulenge ni Bakongomani. Eske unasikia presida na population mwenye iko na kauli ni nani? Ila kuna jambo mimi nilitaka niwaoneshe hawa Wanyarwanda, baba na baba Longwasuma, sikudanganye, wanaonisikiliza wote munisikie, niwaambilishe ukweli. Hawa Wanyarwanda hawako wanatoka Mkongo kabla wakongomani wenyewe hawajasimama. Mfano kwanza, kesho ni ledisi, kesho ni ledisi. Nasikia mnasema kama patakuwa ville morte Bukavu, Goma na sehemu zozote zinazoishemo wa M23. Eske bitawezekana na bale ba M23 njo bako pale banachunga pale na batu yabo bako pale, si bale batu yabo batafanya maaktivite batu baone sa vile benye tulifanya ni bure. Mimi niko nalia hivi, kwa nini tusifanye ville morte mukongo muzima, mu 26 province ya Kongo, tule Kongole kesho afanye ville morte, pasifanyike kitu chochote, ili dunia muzima ielewe kweli bakongomani balishachukizwa na haya mambo ya ba M23. Juu mukisema eti mahali penye panakaa M23 njo patakuwa ville morte, seke huku kwengine hatuumizwe na yenye yako yanapitia ndugu zetu kule. Hiyo ni moja. Pili, ni sisi Wakongomani tunasimama tunasema hapa binataka sasa bianze Kongo muzima, tunakatala, tunakatala, kisha tuone kama ba M23 batatushinda. Havitawezekana.
Shukuru sana kwa matangazo ya asubuhi. Tumepata matangazo. Wakati tunapata matangazo huwa tunasikia raha, hata kama kuna mauaji basi tushapata shida, kwa sababu wavamizi washatuvamia. Lakini tunakushukuru kwa yale unayotutendea, watu wenye tuko nje, wengine wako ndani ya nchi ya Kongo yetu. Tunasema ni asante. Mungu aendelee kukubariki na aendelee kubariki wazalendo halisi katika nchi ya Kongo, katika vita yetu ya yenye tumevamiwa Kongo. Nataka kusema hivi Papa Rajabu, hiyo aksio yenye umesema ya ville morte kesho itakuwa ya maana sana mno sana, na watu watii hiyo aksio. Pili, nataka kusema kuhusu tena hii mauaji ya Ituri. Hii mauaji ya Ituri ADF NARU, mimi nasemaga kila siku tunajua iko ADF wamekaa kwa mlima wa Rwenzori miaka tangu wa Mobutu, wakati wa Mobutu walikuwa na ADF wako na objectif yao, lakini hii yote kutapakaa katika hiyo msitu yote ya Ituri hiyo ni politike ndugu yangu, mimi nasema kila siku, na nilikuambia tena ile wakati yule ndugu yangu rafiki yangu aliniambia wakati wa UPDF ilifika kule watu walikuwa nalala vizuri. Mimi kitu kilinisikitisha, ninasema kila siku, ni wakati aliniambia UPDF wako naingia kwa msitu, wanaenda kama 250 personnes soda, wanaingia kwa msitu 250 soda, ile 250 soda wanamaliza kule kama mwezi mzima. Huu mwezi mzima wako nafanya kwa msitu nini? Msitu uko na nyama peke yake, hakuna watu. Wakati wanarudi 50 peke yake, ile desa imebaki kule kufanya nini? Haoni hawa ndio wana organize mauaji kule Ituri. Hii kitu nimelalamika sana, na kitu yenye tatusaidia tena, juzi nilisema rais wetu atusaidie, abadilishe wakubwa wa wanajeshi. Jeshi inaongozwa na komandema mkubwa, chef d'etat major akitoa oda, sitaki nisikie hivi na hivi, mdogo wake hatafanya. Mdogo wake akitoa oda, sitaki nisikie hivi na hivi, haitafanyika. Huyo kulingana tu vile wanafatana.
Mkubwa anatoa oda kwa mdogo wake, huyo mdogo naye anatoa oda kwa mdogo wake, wanaenda wakifatana wakifatana mpaka chini. Haiwezi fanyika. Kazi ya wanajeshi inaongozwa na komandema. Sasa kama unaona mauaji inazidi huko, ni probleme ya komandema ya wanajeshi, na hii komandema yenye iko inatawaliwa na Kanambe, hiyo ndio inatutesa. Ingine pwe, rais wetu atusaidie, atoe UPDF Kongo, sisi wenyewe tujipiganie, tujiletee amani katika nchi yetu. Ni kama vile mimi nitatoa mfano kidogo, Papa Rajabu. Unaona mama na mzee wanakosana kwa nyumba. Wakati wanakosana kwa nyumba, hii maneno yao ikianja kutoka nje, watu wa nje wanaanja kubarekosilie, hiyo nyumba itabomoka, sikufichi. Kwa sababu gani? Wanaume washerati ametamani huyu mama wa huyu mzee. Sasa wakati anaona huyu mzee amekosana na mke wake, unajua shauri yenye atapatia mzee huyo mzee ni nini? Atamshauria asamehe huyo mama ama atamshauria waachane? Atamshauria huyo mama anataka kukuua, atamwekea huyo mama mambo mabaya, huyu mama hana adabu, achana naye. Kwa sababu gani? Anataka kumrekipere. Lakini hii probleme wangeifanyia ndani, haingefika nje, hangepata wa kumshauria waachane. Unaona ndugu yangu, hii pei ya Kongo ni hivyo hivyo. Pei yetu ni rishe, iko na rasilimali kubwa sana. Mungu alituwekea rasilimali kwa udongo, hata nje ya udongo tuko na miti, tuko na vitu mingi ndugu yangu. Sasa hii kitu yenye inatuharibia Kongo, wakati tunaenda kuchukua watu wa Uganda hivi, niuseme niulize, Muganda, mtu wa Uganda si Muganda, hawa watu wa Uganda UPDF wanakuja kufanya Kongo nini? UPDF ndio watatuletea amani Kongo? Hakuna. Rais wetu atusaidie atoe UPDF Kongo wote. UPDF yote wakiisha Kongo, hakuna mauaji ya ADF yenye mtaona Muituri wapi. ADF wanatokeaga mara moja moja kwa mwaka tangu zamani, na hao wanatafutaga chakula, wakishapata chakula wanarudi huko kwa makao yao. Kwa nini hao wako unalunguza magari? Hizo ni fitina za watu. Hizi magari, kuna kitu kimoja hapa Papa Rajabu nataka niseme. Politike ya magari, kuchoma magari barabarani ilianzia kwa barabara ya kutoka Goma kuja Butembo kitambo, nakumbuka vizuri. Magari zilikuwa nachomwa, watu wanaulewa, magari zinachomwa. Kumbe hii kitu watu wenye walikuwa kwa pori awa wa Interahamwe walikuwa wanafanya biashara na wakomersa, anapea komersa pesa, nenda ununue gari itakuwa inatusaidia ifanye hivi na hivi. Komersa kisha devie ule Interahamwe, ndio unasikia hiyo fuso imechomwa. Hiyo kitu ilijulikana. Hao watu wanaochoma magari, magari iko na kosa gani? Makosa ni gani yenye nafanya magari inachomwa? Magari inachomwa kwa sababu hii magari ni ya watu wenye wako kwa pori, wanapatia watu wenye wako town pesa wanunue gari, anamletea number plate ile plaque, nimero ya plaque, majina anakuwa navyo, carte rose, anafanya photocopy. Huyo anabaki na photocopy kule mpori, huyo iko na originale kwa barabara. Sasa huyu mwenye alipewa hiyo gari akikosa kutimiza makondisio ya ule mwenye gari mwenye ako kupori, huyu mwenye iko kupori anasema hii gari ni heri niichome kwa sababu haina faida kwangu, inaletea faida mtu mwingine, amedetourne, amedevie convention.
Ile ndio inaendelea. Wanaru, wakati unasikia Wanaru, ADF Nalu, ADF Nalu, ADF Nalu, mi nikuulize, kwa nini hawa wa soda wa FARDC wanakataza watu wa wazalendo waende wapiganie watoto wa ndugu zao, watu wameulewa, waende wasake hapa hao Wanaru? Kwa nini wanakataa? Wanajua siri itajulikana. Wakiingia huko lazima watashika hao na wataona si ADF, ni UPDF, ni askari hawa watu si wako wanafanya commerce, hata wasoda wa FARDC wako wanafanya commerce hiyo yenye nimekuambia. Wananunua gari wanapatia mtu, chukua hii pesa ununue gari hivi na hivi. Ile njo kazi wenye wako wanafanya. Hata wale wa UPDF wa Uganda, ile njo kazi yenye iko. Ndugu yangu, tufanye effort yote, tufanye mille moyens, Mungu atusaidie. Rais wetu, mimi sijui Lingala, nasikiaga kweli, lakini kuongea Lingala utacheka sana, paka unaweza fanya mambo ingine. Mimi kusikia Lingala nasikia kweli, lakini kuongea ah. Sasa we mwenye unajua Lingala, kuwa naongea Lingala sana kwa redio ili rais wetu asikie. Ninaamini rais wetu hajui Kiswahili, anaweza jua habari mzuri, lakini hajui Kiswahili kwa undani. Nani huyu rais wetu atoe hawa wanajeshi wa Uganda kwa hii ardhi ya Kongo.
Papa Baguma na kufata mia kwa mia kutoka hapo Uganda. Kwa kweli unaongea salama, unaongea vizuri sana. Ni mshangao sana kuona katiba kila siku iko inabadilishwa. Watu wako wanasema kila siku ibadilishwe, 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 hakuna chenye kiko kinaendelea. Lakini sasa tuelewe Tshisekedi. Unajua Tshisekedi yeye iko kama anabaniwa, benye wanamzunguruka ni bale ba ni zile ngotanyi zile zile na njo ziko njo benye banamuchunga njo benye banafanya kila kitu. Yani ye iko tu pale tu kwa kusikiliza, bamudanganya hivi nasikilize, bamudanganya hivi nasikilize. Njo kwa maana naona kama hii katiba na kawia.
Naam, habari yako kaka Rajabu, uko salama wazima? Za siku naendeleaje? Uko sawa kaka? Nimesikia uchambuzi wa Isapasapa kweli, nikakuja kusikia na maoni ya Jacques Baguma. Kwa kweli mambo yanatia huzuni sana kuhusu nchi. Kwa kweli nchi iko tupabaya, nchi haijakuwa na unafuu, na kutokana na gisi mambo yako yanakwenda, mimi naamini katika nafsi yangu na katika akili yangu, atakaye gomboa nchi ya Kongo ni raia wake mwenyewe. Raia ndio takujaga kugomboa tu nchi. Mambo ya serikali kusema kugomboa nchi kuitia mikono salama, sidhani kabisa. Kwa mambo yenye Sapasapa ameongea na mambo yenye Jacques Baguma ameongea pa saa 12, mambo yanatia huzuni sana. Ni raia tu ndio itagomboaga nchi. Kwa utabiri mimi naona, na kwa ile information kuhusu wa FARDC, wa FARDC hawaeleweki, wasaliti ngambo zote. Watu walimbishia, pana wamoja walikuwa wanambishia Fyeka Adui, James Fyeka Adui kuwa na wazingishia. Kuruninga naye huyo ameongea vile vile. Yaani ni mambo natia huzuni sana. Na hao raia wazalendo hao ndio watagomboaga tu nchi. Hakuna serikali itagomboaga nchi ya Kongo, ni raia tu ambaye ni wazalendo. Pana siku watachafukwaga, watajipiganiaga kama watoto wa nchi kivyao, na nchi itagombolewaga tu.
Inshallah Mungu anayaona haya yote. Hata rais wetu ni kama vile anafungwa tu. Ni rais mfungwa, anahukumu nje lakini anafungwa kwa sababu ni vitu vingi hawezi kufanya vya maamuzi kama rais, hawezi. Naona